Mpira barani Afrika Ghalib Said Mohamed GSM anasema kata kiu.
Tunashushia na magoli hivyo.
Kwanza kwa kipekee ni lazima tuwashukuru watu wa Zanzibar kwa kazi kubwa ambayo wamefanya. Uwanja wa New Amaan zimekuja mechi nyingi za kitotototo zimechezwa, hawajawahi kucheza CAF Champions League ukajaa namna hii. Na mimi nataka niwakumbushe mwaka 1975 katika dabi kati ya Yanga na Simba, baada ya Yanga kumpiga Simba mwaka 74, Simba alikuwa ni bingwa wa Afrika Mashariki na Kati mwaka 74, ambao kucheza mwaka 75 kama Simba bingwa mtetezi, na Yanga kwa mara ya kwanza tunakuja katika uwanja wa Amani tunashinda goli 2-0. Ndio mechi ya kwanza kuwekwa umeme na kuchezwa usiku. Goli kama unakumbuka la Sembuli na goli la Sunday Manara Kompyuta. Kwa uwanja huu mwenye uwanja wake wa Amani ni Yanga Sports Club. Na hii niwaambia nyewe wananchi na niwaambia nyewe waandishi wa habari. Imepita miaka mingi mingi katika ardhi ya Tanzania. Hakuna timu yoyote ambayo imefanya mambo makubwa zaidi ya Yanga Sports Club. Na mimi niwaambia Yanga hii ambayo ya msimu huu ishafanya sana kama Yanga mwaka 1969 na 70. Tulienda robo finali mbili mfululizo za kabingwa barani Afrika. Tunatolewa na Asante Kotoko. Mwaka huu tena iliwachukua Simba miaka 50. Ilichukua Simba miaka 54 kwenda kuja kuvunja rekodi ya Yanga kwenda kabingwa mara mbili mfululizo. Leo Yanga imevunja rekodi yake mwenyewe. Tena ndo timu ya kwanza katika timu zote barani Afrika kuwafunga wa Ethiopia goli 6 mara mbili. Tuliwafanya St George mwaka 98 na tumewafanya wa CBE mwaka 2024. Huo ndio ukubwa wa Yanga. Hakuna klabu nyingine yoyote.
Kwa hiyo pia mmeandika historia kuwa klabu ya kwanza kufuzu katika uwanja wa Amani.
Umesikia? So klabu ya kwanza tu katika ardhi ya Tanzania, ni klabu ya kwanza barani Afrika kuwafunga wa Ethiopia goli 6. Nimekuambia mwaka 98 tumewapiga St George 2-2 kwao, wakaja shamba la bibi wakapigwa bao 6. Na hawa CBE wamepigwa bao 6. Lakini tumeweka rekodi katika vilabu vyote barani Afrika ambao vimeingia 16 bora mwaka huu. Hakuna klabu yoyote ambayo imeshinda kuingia katika hatua za makundi katika nchi mbili tofauti. Yanga imefanya mwaka 98, imefanya 2023 24 tumefanya kuingia klabu bingwa katika ardhi ya Tanzania bara. Leo tumekuja katika ardhi ya Wazanzibari, tumefanya tena kuingia katika hatua za makundi klabu bingwa barani Afrika. Hiyo maana yake Yanga tumeenda kuweka rekodi. Lakini rekodi kubwa zaidi ambayo tumeenda kuiweka, hii ndio kubwa zaidi. Wale ambao kichaka kwa jifichia, sisi tuko nafasi ya 5 ya ngapi? Leo hii baada ya Yanga kuingia hatua makundi, kwa sababu tunaamini wote Yanga hii inaenda robo finali, tunaenda pale kuwa juu zaidi ya point 35. Hao unasema wewe Simba watabaki na pointi zao 30.5. Ndio 30.5. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake nafasi ambaye ameshika nafasi ya 4 Wydad Casablanca mwenye point 39. Tukienda robo finali nafasi ya 4 maana yake tunachukua sisi. Na sisi tumesema mashindano haya sio kwa ajili ya klabu bingwa barani Afrika. FIFA wana taratibu wao. FIFA wamesema ukiwa bingwa klabu bingwa, ukiwa bingwa UEFA Champions League, idhini yako wewe unaenda moja kwa moja kwenda kushiriki mashindano ya vilabu bora duniani, inaitwa FIFA World Cup. Kwa sisi tunajiandaa FIFA World Cup. Sisi tunajiandaa na mashindano makubwa, hatujiandai kama kile. Leo umeona football, kesho mtaona futui.
Chama umemwona?
Naam.
Chama umemwona?
So sasa baada ya kikosi kuanza mimi nimwambia jambo la kwanza nimemwona Clatous Chama. Jambo la pili nikasema kocha jinsi alivyoamua leo ameamua kumweka bulldozer Clement Mzize, striker la Watford. Limeanza mbele. Alafu winga akamweka Max Nzengeli, akamweka Chama. Nikasema kwa design ya mtindo huu Gamondi ndio mtu katili duniani kuliko mtu yeyote. Kuna mtu atapigwa bao 5. Nikaa jukwani pale nikawaambia, kwa sababu mfumo ambao wa Yanga ambao kwa mcheza Prince Dube maana yake sio mzuri sana kwa ajili ya kukabia mbele, sio? Lakini Clement Mzize amepewa hivyo vitu. Yani ana power, yani ana miguvu, lina mikasi na inapiga kupiga miguu yote yote. Mguu wa kulia, wa kushoto, kwa kichwa mpaka kwa tumbo. Hilo steka ndio liko pale. Nikasema kwa steka hili Na kwa design ya mchezo ambao wamecheza kule kwa Ethiopia, kwa sababu hao wanapenda kuanzia nyuma. Ukipata na jitu kama Clement Mzize linakabia mbele, hii mijitu itafanya makosa sasa. Sasa akaja Clatous Chama, goli 21 kwenye CAF Champions League. Leo amedondoka. Ni 22 eh? Yes, vizuri sana. 22 leo amedondoka katika nafasi ya 5. Yale, yani leo mtu anapigwa CBE lakini wanaumia mashabiki wa Simba. Lakini leo umemwona Jonas Mkude.
Goli bora lile.
Mkude umemwona?
Casemiro, Casemiro,
Yaani leo amefanya masiala brother.
Casemiro.
Yaani Aziz ati Aziz Ki. Yaani unamuona nje Dr. mpira Aucho na Kanje anavofanya jukwaa chini. Jonas Mkude ndio huyu Mkude ambao mimi nimesema. Na hii waandishi mkafanya research. Hakuna kiungo namba 6 mzawa ndani ya Tanzania miaka 17 zaidi ya Jonas Mkude.
Asante sana, asante sana, asante sana.
Hakuna. Alikuwepo Chuji, walikuwepo kina Selemani Matola, lakini hajafika daraja la mtu kama Jonas Mkude nungunungu homeboy.
Casemiro.
Kapiga kazi kubwa mno.
Safi sana.
Sasa Chama anafunga hapa, madunduko huko mtaani wanaumia. Jonas Mkude anapiga hapa, huko mashabiki wa Simba wanaumia, na katika mitandao wanasema eti kwa nini tumemwacha Mkude, eti kwa nini tumemwacha Chama.
Mzee. Mzee.
Chama hawawezi kushiriki katika kombe ambao Mwina Seif Kaduguda amesema kombe la kina mama. Yaani hawezi.
Si wanasema Chama amezeeka.
Sasa ukisema Chama amezeeka, tumesema Chama amezeeka ndo na goli 22. Ambao vijana mnasema nyie hawana goli wala hawana tashuti of target. Lakini nataka niwaambie jambo la msingi. Hii ni la mwisho. Kwa utaratibu ambao Yanga tunaendelea nao, hizi ni goli 16 kwenye CAF Champions League.
Asante.
Hakuna timu 10 na anasema 17, si ndio? 17 katika CAF Champions League msimu huu. Tuulize na tuambie dunia ni timu gani ambayo imefunga magoli mengi msimu huu zaidi ya Yanga Sports Club?
Hamna.
Lakini kwa utaratibu huu wa Yanga kuchukua hizi fedha za mama, na sisi tumeandaa utaratibu maalum. Hizi fedha tutazikusanya, tutaenda kujenga shule ya kata, na hiyo shule ya kata itaita jina Yanga Sports Club.
Asante sana.
Wazazi na mashabiki wa Simba Azam watakuja kusoma katika shule yetu sisi. Hizi tunazikusanya zote.
Asante. Mwalimu, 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 asante.
Wazazi, kwa sababu amezungumza, kuna mtu amezungumza Ismail Denlage amesema mashabiki wa Simba ni mambumbumbu, si ndio? Heiza uwe mkubwa uwe mdogo, na mimi naamini kina Kisugu, maana kina Mzalamu, wakina Jibisi nani si mambumbumbu, wale si wazazi. Kwa maana yake shule itakuja kwa ajili ya mashabiki wa Simba, hao tunaita wazazi waje kusoma.
Kweli nakubali ticha, nakubali. Na Matola akasome, na Matola akasome.
Kwa hiyo mwalimu, wewe hauwaombei kheri kwa sababu na wao wanawakilisha nchi kwenye michuano ya kimataifa, hauwaombei kesho wafuzu kwenda hatua ya makundi?
Kwanza umezungumza kitu kimoja, Mungu ana kanuni moja iko hivi. Kanuni ya Mungu iko hivi. Ukiwa mzima wa afya, nenda ukamsujudie ukamwabudu, kwa sababu amekupa pumzi na nguvu ya kufanya kazi, ndio?
Asante.
Hata na wewe binadamu wa kawaida, hii leo ukienda gengeni